Kamotho akitoka hapa atoke aende kwingine, ashukue aashe mwingine aende kwingine, anaonekana ni mwanaume. Akikuja hizo birthday, wasichana wengine wanamtega, "Hey, niaje, hata mimi nataka kudate huyo," eh? Lakini wewe ati wewe ndio una trade, wewe ndio mimi niko na, mimi ni Wanjiru, niko na Kamotho leo, niko na Kenyan Prince kesho, niko na mwingine kesho kutwa, niko na mwingine famous Instagram kesho kutwa, niko na mwingine wa YouTube, niko na mwingine mara scandal, mara nini. You look very different. You look very, very different. Even if you are famous on this app, even if you are very beautiful, you look very different. Mwanaume mheshimiwa, wewe malaya. Akina Nihan na hawa wasichana wanapeana hizi kwa kila mtu wanapendana hivi. Mnafanya vibaya kwa mabwana zenyu wa future. That is not right. Imagine uko na bwana bibi mzuri, na ndio maana watu manaashagwa. Na ndio maana manaashwa tondu ndungitura uthiururukaga uguo, uthiururukaga uguo, uthiururukaga uguo, wewe mata end up kukua na matoto peke yako. Yes, tondu njira atiriri we, kama mnakurana ni vibaya. Kama mnakurana hii kugogewa, okay, unaweza gogewa na mtu mmoja, unaweza date mtu mmoja miaka 3, miaka 4, uchukue mwingine miaka 3, miaka 4. Ukichukua bwana ni watatu, that is okay. You know that is fine. Lakini hii muna date 3 months. Muna date 3 months, mnatoka, hata muna heal in 1 month, muna date tena 3 months, mnatoka, muna heal in 1 month, and you are only 23. Na uko na body count enye watu wanajua public. There is no way unazunguka kwa kina Kamotho, mara video zinakuja ukikisiwa kwa gari, mara zingine zinakuja ukifanywa nini, mara tunasikia uli boot, mara ulifanyiwa nini. Kesho hakuna mwanaume atataka wewe. I'm telling you, this man will not want you. They will see you as kifagio ya Nairobi. Mliona venye Samir alikuwa anatukana akina Hana venye waliachana, because that is how they view you. They view you. Yeah, anakuona we ni mrembo, you deserve to get the best. Kabla akina, imagine Nyakwara amepata mtu wa Amerika. We unafanya nini ukipata akina Kamotho? Unafaa kuwa na mtu ya America already. But akiona tabia zako, we unakisiwa kwa gari, uko na scandal, unawachwa, unawachana, mwingine anakuja anasema unanuka, mwingine hakuna mtu ako interested, they will not be interested. Lakini akina unakuta ningekuwa na hiyo. Niaje wa chai, poa sana, Nihan, poa sana, we thayo GITHAIGA ndi thayo aki wewe Nihan. Nihan alifanya nini? Kila mtu anamwandika Nihan, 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 Nihan. What is this everybody is writing Nihan? Peter wa Socks amesema umpandishe yaki. Sipandishi mtu saizi, saizi ni masaa ya chai. Masaa ya socks itakuja. Tukwange na mutaratara. Tukue tuna mutaratara mam, sawa? Mam, sawa. Tukue na mutaratara. Nimekuja ni saa ya chai, ni saa ya chai. Tunapeanaga space na tutapeana, tunaenda na saa ya chai mutaratara. Ona kanithani kuli mutaratara. Sawa. Walirudiana na nani na Kamotho? Tutafanya tu. Wamerudiana na Kamotho. Hiyo ni sawa, wacha wapendane. Mimi nilisema hawa ni watoto wadogo. If young people want to love each other, let them explore. Msiache watu watoto wazeeke kama hawapendani. Wacha wa explore. After all, Kamotho, you are supposed to marry Nihan. Hakuna fenye mnakuwa mnapendana mnaachana. Na hii kupendana watu wanakuranaga. Because hii kukurana is too much. Watu wanakuranaga this rate of kuachana na huyu, unapendana na huyu, unaachana na huyu, unapendana na huyu, unachukua huyu, unapendana na huyu. Ni marianaga. Because eventually this girl will end up with a husband. Will this be the same husband? Ama huyu ni bwana ya mtu anagogewa? Because these ladies, mimi nashagaga. You see these ladies mnakuja kuambia tuwaoe, mko na miaka 30. You are very beautiful, unataka kuolewa, lakini history. Juu kama uko na history kama ya hawa wasichana, nahurumia hawa wazee. These vijana wanacheza na nyinyi. Unatoka kwa huyu, unaenda kwa Kenyan Prince, anatoka kwa huyu, anaenda kwa Kamotho, anatoka kwa huyu, anazunguka kwa huyu, anarudi kwa huyu. Huyu atakuwa bwana ya bibi ya mtu someday. I'm just asking. Either ikuwe hii ni mapenzi ya kitabu, watu wanapendana, you are dating, hamkurani, that is something else. Lakini kama mnakurana, mnafanya vibaya. Akina Nihan na hawa wasichana wanapeana hizi kwa kila mtu wanapendana hivi. Mnafanya vibaya kwa mabwana zenyu wa future. That is not right. Imagine uko na bwana bibi mzuri, na ndio maana watu manaashagwa. Na ndio maana manaashwa tondu ndungitura uthiururukaga uguo, uthiururukaga uguo, uthiururukaga uguo, wewe mata end up kukua Na matoto peke yako. Yes. Tondu njĩra atiriri we, kama mnakulana ni vibaya. Kama mnakulana hii kugogewa, okay, unaweza gogewa na mtu mmoja, unaweza date mtu mmoja miaka 3, miaka 4, uchukue mwingine miaka 3, miaka 4. Ukichukua bwana ni watatu, that is okay. You know that is fine. Lakini hii muna date 3 months. Muna date 3 months, mnatoka, hata muna heal in 1 month, muna date tena 3 months, mnatoka, muna heal in 1 month, and you are only 23. Na uko na body count enye watu wanajua public. Uko na body count ya 6. 6 public. Utakuja kuolewa, that is wrong. In 2 years umegogwa na watu 7. Ai. Na si umegogwa na watu 7, umekuwa kwa relation 7. Kugogwa ni kama 10 ama 12. Mnafanyia vibaya vijana wa future. You are for future husbands, you are not doing nice to them. 6 only guy. Hamfanyi vizuri kwa mabwana zenyu wa future. To be honest, that is not right. God has given you all that beauty. Use it na akili. Wacha kuitumia ati unaona wewe ni mrembo unakatiwa na vijana wote. And then some of this relationship, you don't make them public. Making them public, you are lowering your price. You cannot make public the way you are a lady husbands. You get husbands after 3 months. It's not fair. Wacha nituambiane tu ukweli vitu zingine. Si vizuri. Hasionyeshi picha mzuri. In as much as mnataka kurebesha umaraya. Unajua siku hizi maraya tumekuwa wengi. Mpaka tunarebesha tu umaraya. Yaani umaraya is constant. Tuko wengi, hata mimi niko hapo. Lakini for the sake ya hawa wanataka kuoana na kuolewa, arĩa marenda kũgĩa athuri na atumia in future. Huwezi kuwa unapeana after 3 months una change, after 3 months una change. Ati wewe unapea watoto wote ya forex. Vijana ya forex wakienda mkutano, wewe ndio unakuwa topic A O B. Wanaongea mambo ya forex alafu wanaongea AOB wewe. Fenye umesuguka, umesugukwa, umesugukwa, umesugukwa. There is no way. Hiyo si vizuri. Cindy atatulia. Anaweza tulia, haina shida in future. Mimi siambii mtu asitulie, but si vizuri kama unapanga kutulia, lakini sisemi ni vibaya kupata mtu kama umeamua kukua SW, kama umeamua kupata kuuza, kama it's a form of business, get as many customers as you can. That one I will bless you. If it is a business, you get as many customers as you can. If it is sex work, get as many customers as you can. Kama unataka wewe nataka kukua na mabwana kesho, na bwana unataka ati upate bwana, Mungu nipe bwana anaendaga kanisa, Mungu naomba nipate bwana mzuri yako na pesa, utapata bwana yako na pesa. Na wewe hii yako unapeaga baka vijana ambayo advice wanaume, washeni niwaambie ladies, men are very different when it comes to ladies. Na nitaishi kuwaambia. Wewe ukiwa kufuli ambayo inaigishwa na kifunguo yoyote, inafunguliwa na kifunguo yoyote, hiyo kufuli inatupagwa. Lakini kifunguo ambayo inafungua kifuli zote inaitwa master key, na inatolewa kwa kifunguo za kawaida, inafichwa, inawekwa vizuri. It's a master key. Mwanaume akizunguka, hata akizunguka wanawake 50. Right now ukienda kwa hawa vijana akina Kenyan Prince, ladies are aligning in their inboxes. Ukienda leo kukisikikana Chris alikuwaga na threesome, kesho wanawake wamepaga line kwa inbox yake. Lakini wewe kama msichana unaroa nini yako, it goes, inaroa, inaroa. Hata watu wawili unaitwa maraya. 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 Mwanaume is very different. Usijiambie ati mimi am ready. Juu wanaume wisirie muno. Use your head. Your dignity is going down. Wisirie muno ya mwanaume inapanda. That is different. It's a fact. In as much as unataka kujua, in as much as unataka kukua women power, unaenda unasikiza maneno ya kapunye sawa, but your dignity is going down. If you compare yourself to a man, bwana yako anaweza enda atobane huko huko huko, hataonekana kama yeye ni kitu kingine. Wewe enda utobwe tobwe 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 tobwe, enda ufanye kenye bwana yako anafanyanga. You will realize that it's very different. That's a fact. It's a fact. Ladies, Kamotho anaweza dinya wasichana 16. Wewe tuonyeshe venye unadinyana huku. If men are putting their relationship public, you as a girl, put yours private. Because people will judge you.
People will judge you. I'm telling you the truth. People will judge you. Huyu Kamotho akitoka hapa, atoke aende kwingine, ashukue, aashe mwingine, aende kwingine, anaonekana ni mwanaume. Akikuja hizo birthday, wasichana wengine wanamtega. Hey, niaje hata mimi nataka kudate huyo. Eh? Lakini wewe, ati wewe ndio una trade. Wewe ndio mimi niko na, mimi ni Wanjiru, niko na Kamotho leo, niko na Kenyan Prince kesho, niko na mwingine kesho kutwa, niko na mwingine famous Instagram kesho kutwa, niko na mwingine wa YouTube, niko na mwingine mara scandal, mara nini. You look very different. You look very, very different. Even if you are famous on this app, even if you are very beautiful, you look very different. Mwanaume mheshimiwa, wewe malaya. Different worlds. It's unfortunate, but that's how it is. That's how it is. So, vitu zingine tuache hii maneno. Wewe kama msichana kuwa mwerefu, put your relationship private. Unaweza kuwa unapataga na chagiri, inaweza kuwa uko na nyege mingi, that's fine. Put them private. Wacha kutuonyesha unadinywa na wanaume wangapi. Stop putting your relationship public if you are jumping man over man. If you are healing after 1 month, don't. You are lowering your dignity. Wewe unaroa price yako. Ukiwa kwa soko unakaa nyanya funjika. Unakaa funjika. I'm just telling you that is the truth. And I'm telling these ladies, even on this app, that's something siwaambiagi. Usionyeshe watu ya kwamba we ni mwanamke and you are having many, many boyfriends, at you can heal in a month and get another boyfriend and heal in a muende na yeye and you do a lot of nonsense. Mkuje mwambiane hata kamboro kako ni kadogo. You are 22. Mnaambiana, mnapigana huku venye mboro yako ni ndogo, yako ni kubwa, inamaanisha mnakurana tena, unatoka hapo unachukua mwingine, mnakuja tena mnafanya drama after 3 months, mnafanya sijui mlifanya mlinyonga, mkaambiana mboro ni kubwa, mboro ni ndogo, tena unarudi tena. As a lady you will look kama mtaro, utakaa shimo la tewa. Wanaume wanakuona nje wewe ni mrembo. And I'm telling these ladies, and check it, some ladies are very beautiful here, but very few men approach them. You know why? So, funga hapa. Nakwambia ukweli. Hapa TikTok we have seen men, na mimi nakaaga hivi, hata unasikiza wakiongea. Unasikia wakiongea. Ukisikia wakiongea, hawa wasichana hapa wana masegenyaga, wanasegenyaga kama masichana. Hawa ni wa forex, wachana nao. Hawa ni wa, yani unaonekananga kama takataka. Yani mnaonekananga kama sijui nini, kama tools for hire. Tools for hire. It's wrong. Na hamfai kukua hivyo. Wasichana warembo, warembo, warembo. Preserve yourself. Kuwa mtu unakuwa hata na ka price. Kuwa hata mtu unajieka hivi. Funga hata kaa ni nyege, funga. Wacha kushinda ukionyesha watu TikTok venye unaweza date and the way you are moving on. And then tomorrow you show them how you are moving on. And the other day how you are moving on. Don't move on with men and show people. Move with them chini ya maji. Hizi urembo has price. They are not pricing anything. They are no longer the price, especially if you are nika, you are honest hapa TikTok. Haiko price. Nyamaza, tulia, fuga mambo yako, wacha kuanika mambo yako, especially a relationship. Ikikuwa ni watu wengi. As a lady, it's very different. I'm telling you the truth. Haya. Hako kameenda. Nyinyi mnatakaga mkunywe chai, nidi kanywe chai.
I'm just giving an example. The reason why I'm using this example of akina Nihan. There is these two ladies, and I've seen them of late in a few events, and I like Ariane. I don't know much about Ariane. Mi na confusing ya watu wawili, Nihan and Ariane, but they have the same characteristics. Very beautiful ladies, very young, very beautiful. Some of the most beautiful ladies I've seen here is Ariane and Nihan. Wako very beautiful, but it's very very disturbing this unakuwa na mwanaume mnaachana, kesho mnakuja mnaachana in a very embarrassing manner, and then after 3 months you have another man, and then you make it public, and then mnaachana in an embarrassing manner, and then after 2 months you get another man, then you achana publicly, you come announce to us we have left each other. Inamaanisha huyu amekugonga, amekumaliza, ameachana na wewe. You mnarembeshanga hizi relationship. Si relationship hizi miezi 3 ni umaraya, ni ukahaba. Mielieri ati tumeachana, that hurts me. Niliona tena mwingine analia, ni Ariana alikuwa analia, wameachana na ule mwingine wa juzi, ule mwenye hata sijui how do you even date that one. Mimi hata niliona hiyo kadrama nikacheka. Niliona kwa status ya mtu. Ati mwenye naona ati alikuwa gabwana ni yule kijana anasemaga mambo ya kudinyana sijui nini hapa TikTok. How do you do that? Mnachukua na 1 month mnadinyana, mnaachana, mnakuja kutulilia TikTok. I'm telling you, hiyo ni ukahaba. Hiyo hakuna relationship mnafanya, ni ukahaba. That one looks very good for the man. That looks very bad for the lady. Very, very bad. Very, very bad. You are very beautiful. You have a price. You have a price, oh. Mungu anaweza kuwa alikunyima akili akakupea urembo. Use one of them kuomoka. Ulipewa akili kuwa daktari, ulipewa urembo, omoka na urembo. Wacha kupatia hawa vijana. They are not helping you, they are not doing anything to you. Kazi yao ni kwa unawapatia, wanakuja kusema mnanuka kuma. Si ni huyu, si ni hawa. Unaona Kamotho, Kamotho si ni yule alikuwa anasema mwingine ananuka kuma. Aliachana na Nihan akachukua mwingine mwenye akakuja tena ule Nihan wakasema Kamotho ako na mboro ndogo. Haya, ule mwenye alichukuana na Kamotho wakaachana, akisema Kamotho akasema ananuka kuma. Tena wamerudiana tena na Nihan. Nihan amerudia mboro ile yake ndogo. I don't understand. I don't get this. Guys, you girls are only 21 years, 22 years, 19 years. Hata hamjajua wengine hata guys, hii kutobotobo kutobotobo na mnaleta public si vizuri. Hata sisi tuko na hiyo miaka na hata sisi tunakulananga sana. Sana. Wengine wetu hapa 2025 tuko na body count 3, 4. It's true, but hayuko public. Sasa hakuna mtu anatuita maraya. Wengine mpaka wameolewa na wanagongwa nje na hajulikani. Nyinyi mkikuja mkianika hapa, especially, and I'm advising my two sisters, Nihan and Ariane, mnaonekana malaya. Hii na wasichana wengine kutombwa leo, kesho mnapendana na mwingine, mnaachana, mnatombwa, kesho kutwa mnaachana, mnatombana 2 months, kila siku mnakuja hapa, and the men wanaonekana they are the heroes. Nyinyi mnaonekana makahaba. Makahaba. I'm telling you the truth. Kama ni business, the well and good. Na kama ni business mnapatia hawa ya nini na hawana kitu? Hawa ni vijana wanawekwa na vijana ya Nigeria. Nyinyi mnajua nyinyi hawa ni wamewekwa. You know most of these girls fall for these boys because wako na dreadlocks, wako na kakiatu mzuri, wanafaa hivi. Mnajua hii vijana mingi imewekwa hapa Mirema. Imewekwa hapa, imewekwa mingi mingi mingi, na ingine hata ijekwa na wamama, wamewekwa na wababa. Nyinyi mlisikia watu wanawekwa hapa juzi. Mimi nawaambia ukweli. If you want, don't go for the broker. Go wa kukuweka. Kama unataka mtu na unataka pesa, endea wa kukuweka. Endea mtu ako na huko makazi huko Amerika, ule atakuweka, atakufanyia birthday ya 1 million. Wacha kuendea mtu ambaye atakulipia cab. Na unaiweka public, na public inawacha wewe, inakuacha ukiwa maraya, huyu mwingine anakuchukua anakuacha, mwingine anakuchukua anakuacha. Hata heri wa Amerika. Wa Amerika atakaa mwaka mzima kabla ya kuja. Mkiachana katikati, well and good, hujadinywa. Hii mambo yako ya ku Ndio maana niliona siku nyingine wasichana wanashikwa, mwingine anashikwa kwa inaitwa nini? Ni kagani tena alikuwa anakisiwa kwa Uber. Was it Nihan or Ariane? There was another drama like that. Me, the drama these ones have shown me. Nani alikuwa anakisiwa kwa Uber na mwingine akawa forex anakaa sijui aje, anafosiwa kiss kwa Uber huko nyuma. Now what does that leave you, Nihan?
How does that leave you? This man, this man, this man, this man, this man. How does that leave you? Unadhani alafu mnaweka hizi ma relationship TikTok. How do people of TikTok view you? Watakuona aje? Mpaka Kasioki ule alilia hapa mwaka mzima. Hey, ni hana alikwanga wangu, mpaka nitawaonyesha kasusu, mpaka nitawaletea nini. Ladies, what is this? The man looks a man. The man looks strong. But nyinyi mnakaga aje? Na nyinyi ni wasichana warembo, warembo. Na ndio maana unakutaga nyinyi mnatumika kwenda Habinos, mnatumikaga kuvaa hizi maskati dogo dogo, mkifika miaka 29, miaka 30 mnatupwa. Mko na watoto wawili, hawana baba, wale vijana wenyu walioa wasichana wengine, wale akina Jabi, wale wananyoaga nywele, wale akina Jabi wanavaga wigi za synthetic, mnaona kama ni vienyeji. Hao ndio wanaweka nao boma because wanajua hawa watalinda watoto. Lakini wewe nakumbuka in your prime ulikuwaga unatubadilisha wanaume kama after every 3 months. Na imaanisha akina Jabi hawako wanabadilisha, hawako wanaiweka orofa. Wewe yako inajulikana, it works against you. Mnakumbuka ile wimbo ya Kamerimera? Merimera kipenzi, na mimi nashaga hizi relationship zote. Hampatagi mimba? Hamshikangi mimba? Tula niema vitu zingine tulisanage. Hamshikagi mimba? Ama nyinyi hapana mashua? Hamshikagi mimba? Mali stop. Stage inakuwaga mali stop. Hizi vitu. Hizi vitu. Hizi vitu. Hizi vitu. Kwa darasa la saba kipenzi Merimera ukaanza geuka. Mashali balibali hata nao walimu wakakufanya kwesha. Guys, nyinyi jioneni.com, jiiteni tu Jenarfa. Mtaseeka. Hawa akina Brayo hawatawaoa. Akina Kamotho watakuwa na mabwana na mabibi wazuri. Watakuwa na mabibi wazuri, mabibi wameenda kanisa. Mabibi wamezunguka makanisa. Uliza hawa wanadinyagwa wakitoka matanga. Wanawachagwa that same day. Ndio maana wanakujaga kulia huku. Wanawachangwa that same day. Hata umeenda matanga, umeenda umepeana. You are so easy to give. Unaachangwa the same day. Wanaachagwa wakishatolewa na hata wafikishagwi town mahali walichukuliwa. Shuka, tukutane next time, I'm telling you. These ones wewe waangalie. Uliza hata jana najua labda ni venye sikuenda, najua tu kalitamba sana. Kwanza najua kuna wenye walifurahia sana Githaiga hakukuwa. Nakwambia mnaashagwa na this life. This life, don't make those two bad bad decisions on your young oh. You'll grow old oh. It's coming oh. It's coming, you'll grow old oh. I tell you these things oh. Saizi ona kama unakuwa na mapaja, you think that you are the person with the best mapaja. Uliza wasichana wa juicy juicy. Uliza form 4 class of 2010. Wauliza class of 2010 kama hawakuwa wasichana. Uliza class of 2012 kama hawakuwa wasichana. Hata hishi juzi hawa class of 2015 so wameanza kuseeka. Hawa Matiang'i. Si wameseeka? Si wameseeka? Nakwambia saizi hawana watu wanawaambia twende Habinos. Hawana watu wa kuambia twende Alfakir. Saizi hakuna. Hapana, kama ulijibeba vizuri na miaka yako 22, 23, wewe uko hapo unaangalia maisha yako, either uliolewa uko sawa kwa mzee wako, ama ulifocus na maisha yako, uko na mabiashara yako mzuri. Ule mwingine alikuwaga anasuguka, ule mwingine alikuwaga anasuguka Habinos na Alfakir, na kwingine ule alikuwaga nyanya Igajo ako kwa inbox ya Githaiga akimwambia amsaidie mtoto yake arudi class 3, mtoto yake arudi class 4, arudi school fees. Hata hajuagi mzee wake athire ku, ni ahikanirie, ni acokire kwao. Mimi sipendi kuona mkifanya mistakes zingine za ujinga hapa. Some of the things you do, you know I have a younger sister. I have a younger sister your age. A younger sister your age. Hawa wasichana wadogo wadogo. Ndio maana mimi natakaga hizi vitu, and I'll tell you as a man how I would view you and how I would view things.
Alafu mimi unajua mimi ndio ile mrego ingine, mimi nitakwambia ukweli bila kuhurumia. Hiyo ndio ukweli ambayo mimi nitakwambia guys, ladies, do not, do not, do not, do not expose yourself outside. Do not make those two bad decisions and let everybody know about it. Inaonekana vibaya sana. Nihan, today you may think you're trending, but ask yourself, will Nihan be trending every day because he has a new man or because he's breaking up with another man? Is it something nice to be known for? Is it something nice to be known for as a lady? Ati people will only know you when you're breaking with another man and taking another man. Yani hiyo kisima ikikuja kugogwa. Eh? Ama ikiambiwa venye ni ndogo, venye ni kubwa, venye, and some of these men are very embarrassing. They're not even men. They are embarrassing. Mkiachana watakuja kutukana huku with your womanhood, with everything you gave them, with everything you sacrificed. Kila kitu uliishi kuwaoshea. Eh? Uliishi kuosha ukikula pineapple. Watakuja kusema ilikuwa inanuka. You even dating boys. Eh? Hata ili ujaibishe na wasee. I'm telling you the truth. You'd rather yourself with men ambao wako na kakitu. Unajiembarrass birthday ya 1 million. Unajiembarrass ukiwa na gari ya 5 million. Embarrass yourself after you've gotten something. Hapo hata huwezi sikia aibu, uko na tint ya gari. Eh? Kama ni ukahaba fanya na akili. Kama ukahaba fanya. Ati ona ukikura ciana ciaku itika takosa uliwatafutia ukiwa in your 20s. Kama ni kuwatafutia, watafutie ukiwa in your 20s, ukiwa 30s wanafanya wanasoma vizuri. Lakini washa kupeana hii kitu bure. Unasugushia vijana hata hawajui kumwaga. Wanakuja TikTok. Wakikuja TikTok wanakuaibisha, wanakuja kusema venye wewe ni kisima. Wewe ni kisima, hakuna kitu amekufanyia. Wanakuja kusema venye alikubaia wig ya 5000. Na sasa hiyo wewe ni mrembo. Wewe ni mrembo. Na unakuta huku akina Bifuli Wakoli wako na mabwana zao Amerika. Wakonde hata hawana matako, wamejaa wamekaa Amerika na mabwana zao wasugu, wanakunywa champagne. Hiyo urembo yako unasugushia akina Kamotho. Eh? Hizi vitu nawaambia, hizi vitu zitakuhisi vitu wachana nazo. I'm just giving them advice, so, and it's not, I'm not talking to Nihan and Ariana alone. I'm talking to all these young, young girls who want to date everybody because they are competing with men. Those who want to show us how their men are good and how their men are classy. So they announce their men everywhere. And you know that you in 2 months. And then, oh, I'm telling you, we will witness Nihan's divorce here again. How many divorces have we witnessed, Nihan? Can you imagine people know you of the divorces? Eh? Watu wanakujua maana ya madivorce. Madivorce, madivorce, madivorce. Wachana nayo. Wachana nayo. Those men, keep them private. Wakae na huko. Wakae na huko. Don't bring them here. You are a known person on TikTok. We ni msichana. You are just known because you are dating men and the men are breaking up with you. Keep them off. Waeke na huko. People will judge you differently from those men. Those men will look like heroes. Saizi kila mtu akienda kwa Young Brad, hadi wanawake wanaandika kwa comment section. Hey, finally, love is good. Love wins. You even matched. You matched well. You did what? Lakini wakienda kwa Nihan wanakumbuka Nihan alikuwa anakisiwa kwa gari na Mkamba, wanatokumbuka sijui nani aliambiwa ako na nini, wanakumbuka. They just take the lady is different from a man. Thank you, Pretty Nyambura. I'm telling you, the way a man will be taken and the way a lady will be taken is very different. Wacha kushinda ukiletea watu hiyo ma relationship hapa. If you are a lady, keep it, keep it. Keep it. Don't. Watu wanakuona vitu vingine. They will start counting for you how many divorces you have had on TikTok. You are just 22. You have had like 3-4 men. Alafu you know these ladies, they don't know they embarrass themselves. Siku ya birthday mnataka kutuambia mko na miaka 20. Lakini hamkumbukagi mshatuonyesha body count ya wanaume 6. Body count ya wanaume 8. You don't remember that. Siku ya birthday you want us to be young. Lakini siku ingine mnataka ni mtu. Tabia ni za wamama, miaka ni za watoto. What is wrong with you? Niki ona mtu kinya 24 na alishiga shikoro na hinya. Hata ukipata mimba by mistake utaweza ku My small, small, small sisters, I'm telling you, hizi tabia za watu wanazunguka kwa chai wakisema, unaona saizi watu wameitisha chai ya Nihan, hawaitishi chai ya Young Blood, hata hawaandiki Young Blood, wanaandika YBK, na ni watu wawili watatu, wote wanaandika Nihan, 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 because they know now. Unaona Young Blood amezunguka, labda alienda akashukua kasichana kengine, akakuja akasema kwa kasichana kananuka kuma, akakasema akafanya vitu zote, amerudi tena na wewe, lakini they are not seeing him, they are seeing you, Nihan. And they are ladies and they are seeing you. They are not seeing Young Blood, oh. They are not seeing how Young Blood and disrespect the ladies, oh. They are not seeing how the divorce was, oh. They are seeing you, you the lady, and that is the society. That is how it is meant. That is how it is, and that is a fact. So as a lady, you need to take care of you. More care. That's how it is the setting. You're supposed to take care of yourself. I'm telling you. Mnaonanga kama ni jokes, but I'm telling you the way people view you is very different. Kenyan Prince ni mwingine anazungukaga huku anakuwaga na wasichana 50. Mnaonanga nani akimjudge? Who judges him? Na amekaa hapa TikTok na wasichana 55 kutoka ianze. Kawira ametoka Gulf juicy. Kinebe ni kama inawaka moto. Ni kama nyege inamwagika hivi. Unajua sometimes you just live in denial. If she knew how people exactly view her. If she knew how exactly people view her. Eh? If she knew exactly how people view her. Na ni juicy tu. Na ni wajusi tu. Lakini watu already wanamuona, hata mtu alikuwa anamtaka. Si ni jana niliwapatia example. I gave you an example of my friend, a friend from US who told me, guys, me GITHAIGA, I'm seeing that lady. I've seen her in a birthday. That lady ameni, oh God, ameniua. Namtaka. Nikamwambia uko sure? Eh, niko sure. Sikubiri GITHAIGA, I don't think that is the lady I want. That is how people are viewing you. Watu wanakuona malaya. Wewe unajiona celeb, watu wanakuona kahaba. I'm telling you. Wacha kujileta hapa, unaweza kuja na drama zingine zote. Kawira, watu wakiona unashikwa na Obidan, anashika mapaja zako hivi na uko na suruali baika. Wanashika mapaja hivi na uko na baika. That's a man. We know how men behave. They are our brothers, they are our uncles, they are all over us. We know how they behave. We know how they behave. Ukiona mwanaume anakushikashika hivi hapo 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 chini, we know what is next. We know there is something that Malisafi has not, did not record. Now what is that? Ikiletwa kwa kamera, it looks very funny. It looks something else. Obidan anaonekana mwanaume, wewe unaonekana malaya. Thank you, Rachel. Thank you. I'm just telling you those things. Ukizunguka kutoka kwa huyu unamleta TikTok, uende kwa huyu unamleta TikTok, kwa huyu mwingine wanaume unawapangisha laini. You look SW. Na mimi nikawaambia kama ni kazi ya ukahaba, mimi sikwambii uache. Utapata na kuombea upate makastoma wengi. Kama ni biashara, may you get as many customers as you can. But please, kama in future utataka upate bwana, kama in future utataka ukae na familia yako, as a lady, stop bringing it here every day. Stop bringing it here every day. Please, please, muache kuileta hapa. Wacheni kuileta hapa. Wacheni nayo. Hisi mwili, Hiyo mwili unataka ikubebee watoto in future. Unataka ibebe watoto yako na umeijaza, umeijaza, umeijaza. Inaitagwa nini hii mnaendaga kununua ya 200? Hii ya 200 mnaendaga kununua inaitagwa nini? Hana na yeye hukuwa na new man every 6 months. Heri Hana. Hana anakuanga na new men from America. New men who never see them. New men who never see her. New men who never touch her. New men who leave millions in her account. Akili. Akili. Akili hapa. Eh? You're not the same. You are not the same. You are not the same mother. Hana ako na mtu ambaye atampatia 3 million miezi 6 waachane na hajaimuona. Na hajaimuona. Hakiri, you are not the same. Hey, you are not the same. Mimi nitawaambia I'm an expert in sex work. Niko na certificate iko hapa. Niko na certificate. Hapo ni akili. Mtoe.
Wewe hajaiona wewe, hajaigusa wewe, anakuasha na 10 million, hakiri, anakuasha na gari CX-5, hakiri. Hakiri theri. Lakini si huyu anakuja kusema kuma yako hajai kupatia hata anakununulia wig, ushampeleka mpaka anukie. That is different thing. I'm speaking different language. That's very different. Hana amekuwa na Kisiplince. Kisiplince alikuja kugombana, hajaoja asali. Amekuwa na Samir, wameachana, hajaoja asali. Hata huyu hataoja asali. Hakuna asali anaoja. Akikuwa na wake, akuwe na wake huko nyuma nyuma huko. Na hamu hamata tagaswa. Labda wakosane na Cindy, Cindy atuletee siri. You know. Nawaambia watu wanakuranaga huko nje, lakini labda siri zitokee. Lakini si nyinyi mnakuja mnatagasa, this is my man, anakuja anasema kwanza mimi ni wako kwanza hiyo. Hey, miaka mpaka ni nono, mpaka ni nini, mpaka ni nini. Huyo mwanaume anaonekana hero. Ashaonja onja mpaka anajua yako ni nono. You will never be viewed the same because kama nani alisema yako inanuka, Young Brad, ile siku mimi nitakuwa nakuangalia, nitakuwa naona kama yako inanuka. I'm telling you. Akikuja aseme yako ni nono, nitakuwa nakuona yako ni nono. Akikuja mwingine aliyepewa yake ni nini? Mnaambianaga vitu gapi? Imekauka. Iko si kukauka maji, iko maji maji. How do you tell each other those things? Unajua mimi hizi vitu ningekuwa na experience, sometimes nasikiaga chai nasema imejaa maji, sijui nini, nikasema yo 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 yo. Ladies, when a man tells you that on public, you will never be viewed the same again. You will never be viewed the same again. Ukikuja uambiwe vitu zingine mnaambiagwa huku, you will never be viewed the same again. Tafadhali, wacha kufikisha mtu huko ndani. Unamfikisha huko ndani hata hajakuwa bwana yako. Unamfikisha huko ndani hata si pesa, basi si akulipe. Si akulipe. Tell him, yes, give me 20. 20, nipe 20, tumalizane uende ukiendaga. Jenny Sings amekusalimia. Nimesalimika. Jenny Sings ni nani? Kale kasichana kanaiba ile wimbo mzuri. Mwambie nimesalimika na mwire ni ngenaga muno ni kuigua rwimbo rwake. Tunaisikizaga huku na msee kila siku. Yeye na John Bowof. Aendelee kuimba hizo mawimbo hivyo. Very nice song, very nice. The way very nice. Ninyendaga muno ngakena muno. Ni ndikendaga muno karwimbo kau. Guys, I'm telling you, heri uchukue pesa uondoke. Heri uchukue pesa uondoke. Hii mna date social rights wa TikTok, alafu wanazunguka wanazunguka wanakuja wanawaanika. Let me tell you, even potential men. You see these American men? I told you the other day, we have men here who are very, very rich and they are single and they are looking for Kenyan ladies. They want their own. Hawataki kuoa wale wako huko. Mkiolewa mnapatiwa mavisa, mnapelekwa America. But you'll be married according to how you take yourself here. Uliza akina Tiffy venye walikuwa wanajibeba ndio apate mwanaume wa Amerika, akae vizuri, ajiweke kwa boma yake. There is no way unazunguka kwa kina Kamotho, mara video zinakuja ukikisiwa kwa gari, mara zingine zinakuja ukifanywa nini, mara tunasikia ulidinywa kwa boot, mara ulifanyiwa nini. Kesho hakuna mwanaume atataka wewe. I'm telling you, this man will not want you. They will see you as kifagio ya Nairobi. Mliona venye Samir alikuwa anatukana akina Hana venye waliachana, because that is how they view you. They view you kama malaya. Yeye anakuona wewe ni malaya. Wewe ni mrembo, you deserve to get the best. Kabla akina, imagine Nyakwara amepata mtu wa Amerika. Wewe unafanya nini ukipata akina Kamotho? Unafaa kuwa na mtu ya Amerika already. But akiona tabia zako, wewe unakisiwa kwa gari, uko na scandal, unawachwa, unawachana, mwingine anakuja anasema unanuka, mwingine hakuna mtu ako interested, they will not be interested. Lakini akina unakuta ningekuwa na hiyo kitu, hiyo shimo tu, ningekuwa na hiyo katundu kalima kau uguo, nesa waonyesha vile inafanyagwa kazi. Nesa waonyesha vile inafanyagwa kazi. You people mnafaa muamuke hapa. Wake up, wake up, wake up, wake up, wake up, wake up. Hii TikTok inaenda kufugwa na kuna watu wangefugwa kama wako single. Watu wanatoka, mtu unajuana na mtu 1 month, umeshamconvince that you deserve it. Hadi anakufanyia a very big thing. Nimeona watu wakinunuliwa magari.
Mtu anaona mtu one month msichana ana pampa. Yes daddy, yes baba, yes daddy. Kamera. Unafanya Skype, hizi ni WhatsApp. Daddy, yes daddy, yes, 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 hivyo. One month gari inaangushwa. Lakini wewe already you are see, mtu akiangalia CV yako, you are a public figure. That one already, hawa watu wa America wanatakaga watu wa public figure. Wanatakaga hawa watu wa public, I'm telling you. They want this public. Watakagi ukiwa hapo level 0, ukikaga comment section kazi yako ni kucheka na kuandika kwa mali safi hapo, mi hautaipata mtu wa Amerika. Amuka ujitume uanze kuingia huko ma TikTok. Kuitisha unga kwa mali safi hautapata mtu ya Amerika. Lazima ukue wa simu, ukue kwanza umejitoa. Waanze kuona. Unaona? Watu wanapata sasa ni akina Kawira, Hana, akina Cindy, akina Nyakwar, au ndio watu wako kwa ratili. Akina Nihan, akina Arian, hao wanajulikana. That is assignment number 1. Assignment number 2, how do you carry yourself in public? Ehe, huyu ni maraya, ehe, shuka chini. Huyu si maraya. You know, si ati huyo si maraya, ni venye haretangi umaraya yake TikTok. Ndarehaga umaraya wake TikTok. Ehe, huyu anachukuliwa. Huyu wewe unadropiwa. Huyu anakuwaga na Kamotho chini. Huyu anakuwaga na huyu chini. Because men are men. They are jealous. They will not see ati hao wako America, ati wewe uko na GITHAIGA. Hapana, atakwambia wewe ni wa GITHAIGA ka. Na ndio maana unakuta hata ile siku Nyakwar alikuwaga anasemekana boxer zake zinatumiwa kwa huyu mzee wake wa America, alikuwaga anakasirika because the idea of Cindy taking the boxers were to tell Zakapela that Nyakwar has another man. And she knew that that would work to make this to separate that time. That is the truth. Wanakuwaga na hiyo wifu, lakini naye Nyakwar akatokeleza ni zangu, mimi navanga boxer. You know? That is it. You think unadhani kuku back una admit unavaga boxer mbele ya TikTok. You think that is a joke? You think that is a joke? Unajua vitu zingine zina happening hapa, mnaona tu mtu ameadmit. It's because of what is at stake. Na kama hiyo ndio hiyo mnafanya, I will appreciate. I will appreciate if you are fighting so hard to maintain the bag. I will appreciate. But if you are fighting so hard to get these forex boys, hizi forex ambazo hata sijuagi kama ni forex ama ni nini, wanapewa 5,000 wanakuletea 2,000. Get out. Kuja pata hapa matu ya America. These ones, if you really want that, because this is what all girls want. They want a rich man who will spoil them. Rich men who spoil their people, they are here, they are all over. They want to have a CV in public that is very silent and very clean for girls. They want their girls very clean and silent. Hakuna mtu ataenda akishukua kifagio ambayo leo inakisiwa kwa Uber. Kesho inatoka inakuja ina announce nimeachwa. Ukiannounce umeachwa, mnakuwa na a whole week of drama. A whole week of drama kuambiana ni kumea nani chafu, ni mboro ya nani ndogo, huyu hata ako na katoothpick siku anakasikia. Ukisema mtu ako na katoothpick ako anasikia kwa public. As a lady utaonekana malaya. As a man ukisema kumea nani utaonekana hero. In fact huyo msichana ataanza kufanywa hivi, we kwenda. Lakini ukisema ni kadogo utaonekana maraya, utaonekana uko na kisima, na pia wale wanaume wako na dogo wata keep off. Imagine mtu ako America na kukufia na ako na katoothpick. Imagine, si ata keep off, ataona haya, huyu amezoea mzigidi. Mwingine ataona hata GITHAIGA ako na kubwa, ataona haya, huyu amezoea vitu kubwa kubwa, ni kama ilishakuwa dibwi. Unajua dibwi, kifo kisimani. Huko nikiingia nitaenda kukufa huko kisimani. It looks different. Wewe kuwa msichana utaona kama ati I'm ready. Akona mam, kifo kisimani. Watu wataona hivyo. I'm telling you these things. Marituraga huko magwitaga mutaro. Magwitaga ki, magwitaga ki. Wasichana wakisikia unaambiwa tena hawatasimama na wewe, watakuja kwa comment yako kukuambia osha. I'm telling you. Wakisikia mwanaume akikwambia ati watakuja kukuambia comment section, mami osha kuma, mami hujui kukura nini, haujui kukura inaitwa lemon, si lemon Maria kaki. Hii ina grow dhika. Pineapple.
Watakuja kusema hivyo, mami hujui kukula pineapple, mami unatuaibisha, aki unatuaibisha, kula okra water, mami sijui kula sijui what seedlings, sijui kula nini, sijui kula nini. You know those things they will come tell you. Stop hizi mambo ya kusexualize men and women. Different WhatsApp group, different WhatsApp group, different WhatsApp group. Especially these ladies of ours. Munapendwa dramatically, munawachwa dramatically, munatukanana dramatically. Eventually you will look like a package of, unajua mtu atakuwa anakuona anaona kisonono, anakuona anaona vitu, anakuona anaona mother of 10 without one. Unajua mother of 10 without any. Do you understand? Unajua kuna wale wanakuwaga mother of 10 without any. Na ndio maana unakuta siku hizi wasichana wanakuwa wasichana ako na miaka 25 na matiti manafika huku. Na hana maana mtoto, lakini wasichana wa siku hizi wanasahau Gen Z, ukitoa mimba matiti inaendelea kumea. Hanyondo ndunaruta. Hamatiti haujatoa. Matiti manatoshana huku manamea kila siku. Matiti manamea kila siku. Para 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 para. Lakini nyinyi mna shida makitoa mimba. Endelea kutoa lakini matiti manaonyesha you are a mother of 6. Inaonyesha hivyo. Tunaweza ona mother of 6. Ndũngĩkorwo wĩna miaka 24, 22, matiti iko hii size. 2022. Unajua kama ni ile adolescent, tunajua matiti ya adolescent ya kumea adolescent imefika hapo. 2 inches, 5 inches. At 22, 5 inches. At 26, double. Iko 13 inches. Na hamana mtoto. Wewe manafanya kitu. You are a mother of 6. Wewe, washa hiyo tabia wewe. Washa kuharibu nyugu. Washa kuharibu nyugu. Ndũngĩkoragwo ati ũracenjia bra. Ati this time unavaa bra size hii, alafu after miaka 3 unavaa bra size hii. Matiti ni kama mguu. Ni kama mguu. Hakuna venye GITHAIGA leo nitakwambia navaa kiatu namba 40, after 5 years nikuje nikwambie navaa kiatu namba 45. Ni kama mguu. Kama hakuna matoto, hakuna kamea. Lakini ukienda kutoa matiti yanaendelea kumea. Those ladies, I'm telling these young girls, they think we don't see you. We don't see you. Mama marehemu. Ushakuwa mama marehemu at 22. Ushazaa marehemu, ushaanza kuitwa mama marehemu uka at 22. Washa hii maneno. Washa hii maneno. Guys, ladies and gentlemen, it is 10:22, 22 minutes past time. Allow me to go. Nilikuja late, very very late. But at least I've had 1 hour. Niliingia 10:20. Niliingia 9:20 to 10:20. Our 1 hour is gone. Yeah? Of ranting. Ni vizuri tunakuja tuna rant story zinatutoka, tunaongea zinatutoka. Sasa najua WhatsApp yangu imejaa na watu wakinitukana, wakinipasha. Poleni, sikuwa naongea kwa ubaya. Mtu asisikie ikiwa personal. I was only telling everybody because ni chai imekuja. Chai ya birthday sina ya jana. I don't know what happened to the birthday yesterday. Sikuweza kuenda, kulikuwa kunanyesha. Chinedu niliona ameproposiwa. Kama mtu ameproposiwa anataka kuolewa, wacha aolewe. Honestly, kama mtu anaproposiwa anataka kuolewa, wacha aolewe. Watu ambao wanasema mambo ya age factor kwa relationship, I think age should not be. Watu wawili wanapendana na ni watu wazima na wako na akili. In this era, wacha watu wapendane. Reke andu mendane, ndũngĩmenya nĩkĩ mũndũ aragĩra. Huwezi jua siku hizi mapenzi, kuna wengine wetu hatuna roho ya kupenda, lakini kuna vitu zingine zinaweza tuma tutake partner. So tukipata partner because of all those other reasons, let us be. Every person has a reason why they have a partner. And you very different reasons. Where maybe it's love, somebody else it's because of something else. GITHAIGA me is money. Mimi if I have a partner because akona pesa, hapo nitakaa. Mimi natafuta ule akona pesa. That's something. Everybody has a reason. So mtu akipata reason ya kuwa na mtu yake washana yeye. Chinedu labda ameona haezi kaa na lika yake akina Obidan, ameona hawa ni useless. Akaendea mtu mashua, mtu anajua mapenzi, mtu atampenda. Labda hiyo ndio ameona mzuri, washa ende na tunamtakia mazuri ende akao. Si ule anaitwa Emma, ule mkalenjini alikuwa anaibia Kibaki. Alikuwa anaitwa nani, aliolewa na pastor. Pastor mzee.
Huko huko Nigeria, na amekaa huko na amekaa na amepata matoto wengine walikuwaga wakubwa wanatoshana na yeye, na alikaa vizuri na akakuwa na doa na ikaendelea. Emmy Kosgei si alienda na huko, na sasa yeye ni matajiri matajiri, wanapeanaga birthday gift ya nini, ya gari kubwa, birthday gift ya ile gari inaendeshagwa na matajiri matajiri. Let people go and become something. Meririda amekuja. Hey, boka at least.